Njia inatoa na Dexa Insurance.
Mimi na wewe ni kitu kimoja, haina maana. Oh, haina maana kunyimana.
Na
Mimi na wewe ni kitu kimoja, haina maana. Oh, haina maana kunyimana.
haina maana.
We, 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 we.
Happy birthday, wimbo wa Jirani, King Ali Choki, mzee wa farasi. Ukiwa una celebrate miaka mingapi wimbo?
We, hatari. Hapo na celebrate miaka mingi sana. Hapo nilipo ilikuwa ndio kuna kijana wangu fulani alikuwa mdogo mdogo hivi, muda muda fulani hivi.
Na kijana mwenyewe ndo huyu hapa cousin Choki Junior.
Anaitwa Choki Junior, Choki Beats. We
What a family cousin. Hivi naweza nikawasikia wote?
kazi.
Naweza nikawasikia wote mkisema cousin.
Kumbuka Aminata, hadi tuliyopanga na wewe tufunge ndoa Aminata. Imekuwaje leo umesahau Aminata? Umeolewa na mume mwingine. Oh, oh, oh. We.
Aminata.
Kazi.
Cousin. The Chokis na Big Chawa, tukiwa na celebrate wimbo albamu ya Jirani kutoka kwa Ali Choki akiwa anatonga pepeta.
We.
Imagine cousin, Jirani ina umri kama wa miaka mingapi hivi Ali Choki?
Sasa hivi kama 23 hivi fulani.
Ni moja ya albamu za kukumbukwa sana.
Kabisa inayoishi. Yaani inaishi mpaka leo.
Inaishi mpaka leo. Na miaka hiyo Jirani na Bang, janja huyu hapa Choki Junior alikuwa ndio kama nani?
Yani pale Janki janki fulani hivi, machachari yani.
Yankee.
Wewe ulikuwa wakati huo ukimpa simu yoyote ile, akiangalia inafunguka yenyewe.
Serious?
Yani kama vile
Really? Kwa AI? Sema nawakubali sana. Ni familia ambayo naikubali sana.
Kabisa.
Hatuwapi location, tumeweka password kipande fulani hivi na familia ya Ali Choki Lwambo.
Pande fulani. We kabisa.
Sijui nianze na mshua mwenyewe Ali Choki. Wewe niambie, nafahamu Janja ni mwanangu na moja ya kitu ambacho huwa na appreciate umewekeza sana kwenye elimu yake. Alikuwa abroad yuko, hatuwezi sema nchi gani. Kwa nini licha ya kufanya muziki wa dance, sekta ya ajira ambayo sio rasmi, ila uliweza kuinvest kwenye elimu ya kijana wako?
Kwa sababu elimu ndio ufunguo wao wa baadaye. Sisi hatujajaliwa kusoma, lakini inabidi wewe uwasomeshe wale ambao unaokuwa nao ili wakusaidie wewe baadaye. Na ndio hivi sasa hivi inavyotokea ni kwamba ananisaidia vile ilivyo. Nikiwa na barua zangu za kizungu basi nitampelekea yeye, atanisomea. Najua mwanangu hawezi kutoa siri zangu. Mwanangu kila kitu. Kwa hiyo bana, barua imeshuka hii, imeandikwaje? Kiaina fulani. Tumebahatika kuzunguka duniani. Nchi mbali, mimi nimezunguka duniani nchi mbalimbali.
Na kijana wako?
Lakini kutokana na elimu yangu ya kiujanja ya kimaisha, lakini inatakiwa waweke hawa vijana kwa sababu dunia inabadilika. Maisha sasa hivi ni tofauti na wanakutana na watu tofauti. Tofauti na sisi zamani tukimwona mzungu labda tutamkimbia. Lakini sasa hivi hata tukiona wazungu wa aina gani, kwanza utampata ile neno la kuambia where you come from. Yaani lazima atakwambia tu I'm come from anywhere, sehemu yoyote, umeona? Kwa hiyo kitu kama hiko umekipata, inatakiwa lazima usimwogope mtu. Kinaje maneno mengine yanayoendelea huko tutajua, huko tutajuana.
Tujuana.
Yes.
Choki Junior.
Yeah.
Janja ambaye kila siku naambiwa na project mpya na sijawahi kusikia release yoyote.
Hapa itoki.
Choki Junior niambie.
Ilitoka moja.
Ilitoka moja?
Ilitoka moja tulifanyia promo kubwa sana. Nyingi zimetoka, lakini moja ile ambayo tuliamua kuifanyia promo ilitoka ile juzi juzi, na video ipo inaitwa Far Away.
Far away.
Humo sasa tatizo moja ambalo lipo, ndio hilo tunachozungumza. Elimu imezidi sana, matokeo yake kawaimbia watu kizungu. Watanzania wameipenda video lakini nyimbo kuielewa wengi hawaielewi. Na watu wanapenda
Choki Junior.
Yeah.
So mshua Ali Choki aenda kama meneja au anaenda kama nani?
Nenda kama meneja.
big manager.
Aenda kama meneja.
Kama meneja.
Na Kuingia kwenye muziki wewe, jamaa Mshua alibless kabisa au ni vile tu uliforce mpaka akabidi akubali?
Mwanzoni ilikuwa shida, sema baadaye ikawa rahisi kwa sababu alikuwa anaona movement ambavyo zinaendelea. Kwa hiyo baada ya kufanya vizuri, anaona kabisa kazi zinakuja fresh, akaona bless kabisa.
Mambo. Toka shule. Niamkie. Amkia basi, acha kunyamaza.
Choki Junior,
Yeah.
Marhaba.
Mshua wetu Ali Choki ana mchango mkubwa kiasi gani kwenye talent yako ya music na kufanya muziki?
Ana mchango mkubwa sana. Naweza nikasema kwa kunijenga, maana ndo alikuwa mtu wa kwanza ambaye alikuwa anaweza kuniambia ukweli ninapokuwa nafanya muziki. Mwanzoni watu walikuwa wananiambia unaweza, unaweza, lakini yeye akiona sehemu siwezi, hawezi kuniambia uongo kwamba unaweza wakati siwezi. Kwa hiyo baadaye nikawa naona kwamba ile kunikatisha tamaa kwake ilikuwa ni kunijenga, sio kwamba alikuwa anamaanisha kwamba niache.
Mambo, angalia magari.
E bwana, ambiwa hapa mmefanana sana. Choki Junior na Choki mwenyewe mwenyewe mmefanana sana.
Si unajua baba na mwana. Baba na mwana unajua. Hili ndio jembe.
E bwana, mmefanana sana na kijana wako.
Bara. Jembe hilo.
Hivi Choki Junior, kuna wakati ule ushindani wa Banza Stone, Mwinjuma Muumini na Ali Choki kama mshua wako, ulikuwa unamshabikia nani?
Nendeni, nendeni nyumbani. Nendeni nyumbani.
Mzee mwenyewe.
Kusema za kweli.
Nendeni nyumbani.
Mzee. Kijana mzee.
Marhaba.
Wote ni wanamuziki wazuri, lakini mimi sana sana nilikuwa napenda sana mzee, ukiachana mzee Banza.
Una kiu? Ah, kunywa maji. Oya, oya. Nyie.
Kwa sababu pia nilikuwa karibu na Banza.
Nyie.
Kwa hiyo nilikuwa napenda sana utunzi wake.
Ah, okay.
Wewe.
Ali Choki Legend,
Yeah.
niambie kuhusiana na saizi ushindani mkubwa ni ushindani wa sasa hivi Ali Choki ni Diamond, Alikiba na Harmonize.
Yep.
Ila watu wanasahau kwamba ushakuwepo ushindani mmoja hatari sana, Mwinjuma Muumini, Ali Choki na marehemu Banza Stone.
Hatari. Kabisa.
Kitu gani unadhani vijana wa saizi kwenye ushindani wao wa kimuziki wanafeli kibiashara au kwenye mipango?
Unajua utofauti mkubwa ambao wa ushindani ambao tulikuwa nao sisi. Sisi ushindani wetu ulikuwa tuko kwenye mabendi. Umeelewa? Tuko kwenye mabendi. Lakini wenzetu au ushindani wao wako solo, wao wako solo, wako kila mtu yuko kivyake. Kwa hiyo ina maana kwamba ushindani wao ni mzuri, wanapata mapato mazuri. Ushindani wetu sisi ulikuwa ni mgumu kwa sababu uko kwenye bendi. Kinachopatikana wewe una jina kubwa lakini unalipwa kile kile mshahara wako kama wanamuziki wengine. Sasa ndio hiyo ni utofauti ambao upo. Umeelewa bwana? Yaani ingekuwa kama ule ushindani tuko kama masolo, nafikiri saa hizi tusingekuwa hivi, labda tunaongea kama hivi tunavyoongea, labda saa hizi na sisi tungekuwa na vitu vyetu vingine tofauti, maisha yangekuwa mengine. Lakini tuliji bana bana hivyo hivyo kuwasomesha watoto, kufanya nini na maisha ya kawaida, wewe mwenyewe uishi vizuri, uvae vizuri, uende vizuri, yani maisha yako yakae vizuri, lakini uko kwenye bendi kama mwajiliwa, lakini jina lako ni kubwa kuliko bendi. Sasa ile ndio ni utofauti ambao uko sasa hivi.
Upo sasa hivi.
Na vile vile ukiangalia utofauti ambao mkubwa ambao uko sasa hivi, sisi tulikuwa tunatumia nguvu kubwa sana mpaka sasa hivi tunaendelea kutumia nguvu kubwa kwa kutokana na bendi jinsi zilivyo. Washabiki wetu ukiangalia mpaka sasa hivi ukienda kwenye maukumbi wapo. Lakini mashabiki hao hao, shabiki wa mwaka 2002, 2001 kama alikuwa anakaa nyumbani, sasa hizi unajua atakuwa na familia na ameshahamia kwake labda. Na akihamia kwake, akitengeneza kwake sio Kinondoni hii au Kinondoni labda Mwananyamala au wapi. Atahamia labda Boko huko, Chanika, Chamazi, wapi, umeona? Kwa hiyo hata mazingira yake ya starehe nayo yanabadilika. Kama ilikuwa mazingira ya starehe ilikuwa labda Kinondoni, sasa hivi hawezi kufanya mazingira ya starehe Kinondoni, atafanyia kule kule karibu na nyumbani kwake. Ndio tofauti ambao upo.
Choki Junior, hivi ushafanya goma na Mshua, mshachapa goma?
Yep. Bado. Ila idea zipo.
Kazi
Mnasubiri nini?
Bado. Kwanza nataka nijipush kwanza nifike hatua moja nzuri ili niweze kuanza kufanya kazi naye.
Na mimi nishaahidi kama meneja mipango na biashara wa The
Yeah.
Chokis, the Chokis.
Chokis. The Chokis. Sijui The Chokis Band au The Chokis Family.
Choki kama choki.
Basi mkishafanya goma tu kwenye chupa, kulipush chupa, mimi nitakuwa behind.
Choki's family. Meneja mipango.
Simu kwa director Msafiri, by the way Msafiri Traveler inabidi ahusike.
Msafiri.
Bwana Traveler.
Muamala umesoma?
Dude ili hapa. Nadhani kwa hati ya dharura muamala baadaye. Traveler, hii ni kwa hati ya dharura.
Hati ya dharura.
Kuna kazi hapa kwa maslahi ya umma. Na itakuwa kolabo kubwa sana.
Pamoja.
Unaweza pia kopi gani kali ya Mshua?
Sitaki tena kuishi na wewe kwa kuwa mambo ulionitendea yanasikitisha sana.
Wewe
Oh, Amina tae, Amina umebadili uamuzi, iweje
Amina tae.
Iweje leo?
leo umekwenda kuolewa na mume mwingine? Amina tao, oh Amina tae.
Yeah.
Okay.
Choki.
Yeah.
Nini kingine muhimu? So Janja ushamweka kwenye bedi anafanya mazoezi pia.
Kwenye bedi anapiga vile vile kama kawaida. Kama kawaida.
Fans wako hao.
Fans.
Fans wa Choki.
Kama kawaida kwenye bendi anapiga na anafanya mazoezi, lakini kama kawaida yuko studio. Producer. Nilikwambia zamani ilikuwa tundu wake kwamba akiangalia simu inafunguka. Sasa hivi yeye ni producer. Vile vile ukiondoa producer ana single zake ambazo zipo. Kuna single tumefanya na collab na wanamuziki baadhi yao ambao hatutowataja kwa sababu tunataka zitoke kwanza afu ndio watu waone. Ina maana kwamba una kazi ngumu ya baadaye ya kuweza kuja kumuoji tena akitoa hizo single.
Meneja mipango akitoa hizo single.
Kwa hiyo mambo yanakuwa mazuri.
Choki Junior,
Yep.
cha msingi kabisa, Mshua huyu hapa, umejifunza so far nini kwa baba Mshua ambaye ni pembejeo wa kupush hustles? Kitu kizuri chojifunza mpaka umri huu.
Cha kwanza kuna mengi sana. Kuna kama nilivyokuambia nisikatae watoto, cha kwanza la msingi hilo.
La msingi sana.
La pili kuwa karibu na wanangu sana. Cha tatu ambacho ndo kikubwa sana, amenifunza utu, kuwa na ubinadamu,
Okay.
Utu na discipline.
umeelewa?
Ali Choki. So far una ukitoa Choki Junior mbele mjua watoto wangapi? Au yeye ndo ataje?
Yeye ndio anataja.
Choki Junior.
Si kwetu tupo 9. Mimi wa pili, wa kwanza mwanamke, kuna mwingine ananifuata wa kike, kuna wa kiume na wa kike, mapacha, tupo 9.
Na Choki, swala la wajukuu ni wewe ndo inabidi utoe itifaki. Wajukuu wangapi?
Sababu jamaa huyu, umeona huyu? Huyu yeye na wajukuu watano kwake yeye.
Choki Junior. Gang hilo, hilo gang gang.
Genge, Huyu ana, yaani huyu kamzidi hata nani, kamzidi hata TI. Maana TI alikuwa na watoto kabla hajatoka kwenye game.
Na nilichopenda anasema yeye amejifunza kwako asikatae watoto.
Kabisa kabisa.
Bwana, katika washua ambao ni mastar way back ni Ali Choki. Na amepiga hizi kama choki fulani za new school.
Kama zile choki zingine zile zenyewe.
Mimi mwenyewe Boma Footwear wameni bless Boma Store. Boma Store, Boma Footwear. Wamenipa hii hapa. Hizi si choki za kipindi hiki.
Choki za kipindi hiki, lakini zimekaa very simple. Unaenda popote. Unaingia hata ofisini.
Shout out to Boma Store na Boma Footwear wameni bless na hii hapa. Nabidi
Na hii kitu. Unaona?
hivi kipindi kile unasikia viatu vya Ali Choki. Ulikuwa unajisikiaje Choki Junior, upo school, upo primary?
Yeye mwenyewe kashanililia sana.
Wewe sikia fresh sana. Shavaa sana zile.
Kanililia sana baba.
Ninunulie Ali Choki.
Kwako vile.
Shavaa sana zile.
Yeye sasa sio kwamba anasema nataka viatu vya Ali Choki. Nataka vile vya kwako.
Ali Choki enzi hizo ukiwa ndo sasa enzi zile si ndio unyamwezi, si ndio ubisho. Baada ya kutokea bisho gani aliyetokea baadaye ulisema da huyu ame, kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa unaua unyamwezi unapiga nguo zako zile. Ila kati ya Mr Blue na bisho gani aliyetokea ulimkubali?
Hao wote hao walikuwa wanachukua kwangu mimi kwa sababu mimi ndio nilianza kumechi ile. Ukianza kuanza kumechi kiatu mpaka kofia mpaka kitambaa una mechi. Sisi ndio tulikuwa mabisho haswa. Yaani mabisho ile bisho mara mbili yake au anaita bisho extra. Kwa hiyo
Choki Junior, unasikia vyuma hivyo? Bwana Big Chawa anawapenda sana The Chokis, na niseme tu Jambo letu lile, ukifika muda wa chupa, simu nzito sana inapigwa kwa traveler.
kazi. Inapigwa kwa traveler.
Traveler ngring ngring. Location saa 10 alfajiri.
Bana, barua maalum.
Mmeniaga na wimbo gani? Mmeniaga na wimbo gani?
Mimi nakuwaga na baby, nyimbo yangu mpya.
Baby baby. Let's go.
Naweza mtazama usoni na nisipepese macho
Nisipepese macho
Cho.
kwa nusu saa.
Ah.
Nachokipenda anacho, amenifanya ni fall in love.
anachopenda nacho.
Itaonyesha action, siwezi mdharau. Oh, oh. Mapenzi ni baina ya wawili, you and I, baby. Wasije kushika akili ukajalai, my baby. Na shilingi na pande mbili.
Oh, I lie, die. Wow.